Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa mara nyingine tena nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kutoa faida na kutoa madini ambayo yanapatikana katika YouTube channel yangu. Hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha itakuja kengele, utabonyeza na hiyo alama ya kengele. Ukifanya hivyo tu, basi utakuwa darasa zote ambazo naziposti mimi katika mitandao, wewe utakuwa ni wa mwanzo kuzipata. Kwa hakikisha unafanya hivyo kwanza. Sasa leo watu wengi sana tangu juzi wamenipigia simu kwamba wanasumbuliwa na matatizo ya maradhi ya bawasili. Sasa watu wengi wanasema, Shekhe, kama kuna dawa ya maradhi ya bawasili, hebu tufahamishe. Mimi nitakufahamisha dawa moja ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameielezea katika Suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la. Sura hii watu wengi sana wanaijua na ni sura ambayo maarufu sana, na watu wengi sana wamekuwa wakipenda kuisoma katika swala, hasa katika swala za Ijumaa na kwenye swala za Eid al-Fitri na kwenye swala za Eid al-Adha. Watu wengi sana hasa maimamu wamekuwa wakipenda kuisoma sura hii kwa sababu Mtume Muhammad alikuwa akiipenda sana kusoma sura hii sabbihisma rabbikal a'la. Kwa sura hii inakuja kuondosha maradhi ya bawasili. Wanasema Suratul A'la tuzilul bawasir, kwamba sura hii inaondosha maradhi ya bawasili. Na hizi bawasili ziko za aina mbili, kuna bawasili ya kinyama na kuna bawasili ya damu. Kwa ukiwa na moja wapo katika hizi mbili, basi sura hii inakuja kuondosha zote mbili maradhi ya bawasili. Wanasemaje wanawachuoni? Wanasema man katabaha fi qaratasin, anasema mtu yoyote atakayeandika sura hii kwenye karatasi, tena akasema bizafarani, kwa kutumia zafarani, yaani ukachukua zafarani ukaiandika hii sabbihisma rabbikal a'la kwenye karatasi, kisha karatasi ile ukaitia katika chombo cha maji kwa muda masaa 24. Sawa. Asema thumma sharibahu, kisha maji yale akanywa mtu ambaye mwenye matatizo ya maradhi ya bawasili, asema tuzilul bawasir, maji yale yatakuja kuondosha maradhi ya bawasili. Wakasema tena anywe kwa muda wa siku saba, sab'ati ayamin, kunywa kwa muda wa siku saba mutawaliati zenye kufuatana. Yani kama asubuhi utakunywa kikombe kimoja cha chai kile, na usiku kikombe kimoja, kutwa mara mbili, kunywa kwa muda wa siku saba. Kwa utachukua zafarani utaandika kwenye karatasi sabbihisma rabbikal a'la, kisha ile karatasi utaiteka katika chombo cha maji, utaacha roani kwa muda masaa 24. Kisha yale maji utakuwa unakunywa asubuhi kikombe kimoja cha chai na usiku unapotaka kulala kikombe kimoja cha chai kwa muda wa siku saba. Akasema mutawaliati, siku saba zenye kufatana. Fa inna Allaha yushfa, Mwenyezi Mungu atakuponesha maradhi yako, watuzilul bawasir, na maradhi yako ya bawasili yataondoka. Kwa hiyo inshallah ukipata klipu hii basi mpe na mwenzako ili na yeye aweze kunufaika na darasa hizi, kwa sababu ni darasa nzuri na zina mambo makubwa sana na kuna mengi yanakuja hapo mbele. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tu inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.